ALMANUSRA WACHAPANE MAKONDE kwa kugombea maji. Hapa tunashuhudia wananchi wa Misri na Madina katika mtaa wa Tegeta A kata ya Goba Manispaa ya Ubungo Dar es Salaam wakiwania maji, huku wakipeleka malalamiko yao kwa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira DAWASA Makongo kwa kushindwa kuwapatia huduma ya maji safi kwa zaidi ya miezi 8 sasa, huku wakieleza kutozwa ankara kila mwezi bila kupata huduma hiyo.
Mimi mtu mzima kama hivi, do kama hili nitabeba kutoka hapa mpaka huko, na hali yangu ishakuwa mtu mzima. Naweka bomba linisaidie nipate kukoga, nipate kufua, nipate kupikia. Leo maji hayatoki, inakuwaje? Mama Samia, tuangalie wa vijana mpaka watu wazima, tunaomba maji huku kwetu sisi Goba Tegeta A tunaonewa sana na DAWASCO.
Wananchi hawa wanakumbwa na kadhia hiyo inawalazimu kutumia kisima kisicho rasmi, huku wengine wakichota maji katika madimbwi baada ya kukosa huduma hiyo kwa zaidi ya miezi 8, na sasa wanapeleka kilio chao kwa waziri mwenye dhamana JUMAA AWESO ili kupatiwa suluhisho.
Tangu asubuhi tuko hapa, maji hatupati, na kile sio kisima, kile choo mtu kachimba amekiweka ndo anatusaidia. Huu mwezi wa 8 hatujapata maji, tunahangaika, tunateka visimani.
Watu wa Matosa wako mbali wanapata maji. Sisi wa Tegeta tuko karibu na mradi wa maji tunakosa maji. Sisi ombi letu kubwa, maana DAWASCO washakuja sana, tumeongea nao sana, wanasoma bili za maji, tunawauliza wanasema watarekebisha, lakini wapi? Tunakuomba Waziri Juma Aweso, njoo mwenyewe tutembelee, kagua miradi ya maji, wewe ndio utajua shida ni nini. Kwa sababu kipindi ametembelea DAWASCO pale usiku, alienda kuwatembelea ghafla, walituashia maji siku hiyo, maji yalitoka spidi kubwa, nusu mabomba yapasuka. Alivyoondoka tu na maji yakakata. Ina maana maji yapo, ukiuliza DAWASCO anakuambia mita imeziba. Mita imeziba, lakini waziri akija mita inazibuka, maji yanatoka.
Kwa sababu watoto hawaendi shule kwa wakati, sisi wenyewe pia hatuwezi kufanya mambo yetu kwa wakati. Kila kitu kinategemea maji. Kwa hiyo maji hatuna, kwa hiyo hatuwezi. Tunaomba Rais atusaidie hili, atuangalie kwa macho yake mawili, atusaidie hili swala.
Kwenye biashara yangu mimi naathirika sana kwa sababu kipindi cha maji yalivyokuwa yanatoka mengi kwa wakati, tulikuwa tunaweza kuzalisha tofali 3500, 4000, lakini saizi kutokana na maji yanakuwa ya shida na maji yanauzwa bei juu, gharama kubwa. Kwa hiyo hata uzalishaji na wenyewe umepungua. Kwa hilo ni majonzi kwetu, kwa sababu badala ya kuzalisha kingi unazalisha tena kidogo, kwa hiyo unazidi kurudi nyuma.
Mjumbe wa shina namba 1 Tegeta A Innocent Mpepo anaeleza namna alivyojitahidi kuwasilisha kero za wananchi kwa DAWASA bila kupata ufumbuzi.
Kila siku wanakuambia kuna shida, kuna shida. Wana jina zuri sana, wanasema technical issue. Sasa technical issue gani sio kwa solved? Watu wamelipa hapa na maji hakuna. Sasa mnachukua pesa ya mtu DAWASA, alafu hamtaki kumpa maji. Nikisema huu ni wizi watasema nimewakosea. Ni shida. Tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Rais, hebu washuke chini waje waangalie hii shida. Umma wananchi kama hivyo wanahangaika, na nyinyi wenyewe waandishi habari mmeshuhudia watu wanagombana kwenye visima vya maji. Ukienda huko maji yanatoka, ukija huko maji yanatoka. Kwangu tu. Sasa hii ni shida, nimekwenda tena na tena DAWASA. Ukienda pale kwa manager unamkuta, unaongea naye, yani hakuna kitu ambacho kinaenda kurekebishwa.
Kisha nikamtafuta meneja wa DAWASA Makongo MKASHIDA KAVISHE kwa njia ya simu, naye anakiri kutokea kwa tatizo hilo na hapa anaeleza.
Mtaa wa Misri, mtaa wa Madina, hiyo ndio mitaa ambayo kidogo ina changamoto, lakini mitaa mingine Mwakaleli, Kalali, Orange, kwa wiki mbili zilizopita tulifanikiwa kufikisha maji. Kuanzia wiki ijayo tutapata mgao kutoka Mshikamano.
Lakini wiki ijayo zimekuwa nyingi sana mheshimiwa.
Wiki ijayo Jumatatu sisi tutaanza kupata mgao wetu wa Makabe, tutaendelea kuwafuatilia ili waweze kupata.
Nikiripoti kutoka hapa Ubungo, Dar es Salaam, naitwa Ahmad Nandonde.